Ni sherehe maalum ya kitamaduni ya jamii za Waganda. Kundi hili la Ndere Troupe likitumbuiza wageni waliofika katika tamasha hizo. Lengo na madhumuni ya sherehe hiyo ikiwa kuwavutia watalii zaidi nchini Uganda. Konsul mkuu wa taifa la Uganda kaunti ya Mombasa, Balozi Paul Mukumbya, akisema utalii wa mpakani kati ya Kenya na Uganda una uwezo mkubwa ambao bado haujatumika kikamilifu. Balozi Mukumbya akisisitiza kuwa mwaka jana Kenya ilipokea wageni takriban 200,000 kutoka Uganda na angalau Wakenya 500,000 walivuka mpaka kuelekea Uganda. Akiangazia wachezaji wa gofu, amesema pia wanapania kuwa na utalii wa mchezo huo katika taifa la Uganda.
Last year, the figures that were recently released by our Ministry of Tourism indicated that almost 500,000 Kenyans visited Uganda. And for Kenya, Uganda is the number 2 source market for visitors. And last year, about 200,000 Ugandans visited Kenya. Whereas to go anywhere else, you need a visa and you need maybe an air ticket. In order for a Kenyan to go to Uganda, you don't need any of those. You don't need a visa. You don't even need a passport. All you need is your national identity card.
Naibu gavana wa kaunti ya Kwale Chirema Kombo naye amesema wataendelea kufanya kazi pamoja na Uganda ili kuimarisha shughuli za kitalii katika pwani ya Kenya. Huku akieleza kuwa sherehe hiyo itakuwa inaandaliwa kila mwaka. Kombo pia amefichua kwamba serikali ya kaunti ya Kwale ina mpango wa kuanzisha kituo cha mikutano ya kimataifa cha Kwale ambacho kitakuwa maonyesho ya kitamaduni.
We have deliberately supported various cultural groups to improve on their traditional song and dance performance. The facility, once completed, will be a one-stop shop for all the cultural resources in Kwale County.
Wakati wa toleo hilo la Kwale, wageni walipata burudani ya aina yake kutoka kwa makundi ya kitamaduni na pia kuonja vyakula vya jamii mbalimbali kutoka Uganda. Immaculate Karimi, Undugu TV.